Ndugu zangu Waislamu, wakati linaposhindikana tangamano la mume na mke, wala mmoja hawezi kukaa na mwenzake, Uislamu umeweka sheria kupatikane talaka kati yao, kwamba hapa hakuna tena maisha kati ya huyu mume na huyu mke. Njia zote zimefuatwa za kufuatwa, Uislamu ukaweka sheria, suluhisho la mwisho basi hapo kupatikane talaka. Lakini talaka hii biadabin, kwa adabu, kwa mpangilio wa dhawabit na kanuni za Allah subhanahu wa ta'ala, waradat fil kitabi was sunna, ambayo imezungumza katika Qur'an na katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yote kufanya hivi hifdhan lihuquqi tarafain, ili kuhifadhi pande zote mbili. Kabla haijapita talaka ile, kuna mipangilio na kuna kanuni alizozizungumza Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo katika kuhifadhi kati ya upande wa mume na mke kupatikane yale yaliyozungumza na Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'an na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, la dharara wala dhirar, hufai kudhuru mtu wala kusababisha madhara ya mtu wala wewe kujidhuru. Katika hadithi nyingine asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man dhara dhara Allahu bih, atakayesababisha madhara kwa mwenzake basi Allah naye atamsababishia madhara. Ikiwa wewe mume utasababisha madhara kwa mtalaka wako, basi Allah naye atakusababishia madhara na wewe. Na ikiwa ni mke vile vile, atakuwa talaka ile baada ya kuachana akasababisha madhara, basi dhara Allahu bihi, Allah subhanahu wa ta'ala naye atamsababishia madhara. Fatalaq halun limushkilati adami atawaquf. Ndugu zangu Waislamu, talaka imewekwa katika Uislamu ndiyo hal au ndiyo suluhisho la matatizo ambayo kwamba adamu atawaquf, imekosekana masikilizano, hakuna tena maelewano na masikilizano, basi suluhisho katika Uislamu ni talaka. Wala shaka na yule ambaye kwamba hakuna budi, wala shaka yule ambaye kwamba atataka kuiandika talaka ile, bila shaka ni mwenye kupitia au ni mwenye kuhitaji maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na maamrisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, fayastajni khairan kathira, ili achume khairi nyingi. Kabla hujaiandika nini amesema Allah subhanahu wa ta'ala na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakinna almuhammil fiha fi hali an-nas al-yawm, lakini almutahammil kulingana na wakati huu wetu wa sasa, ndugu zangu Waislamu, mazingatio ya huu wakati wetu wa sasa, tara suwaran saqimatan ba'da talaq, utaona sura zimekuwa dhaifu baada ya talaka. Na haya ndio maudhui yetu. Maudhui tumesema sallallahu alaihi wasallam katika hadithi al-Qudusi kwamba katika uadui na dhulma ambayo kwamba Allah amekusha kuitahadharisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi al-Qudusi asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala Allah ta'ala ya ibadi inni haramtu adh-dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharrama fala tadhalamu, enyi waja wangu, hakika mimi nimeiharamisha dhulma kwenye nafsi yangu. Allah subhanahu wa ta'ala hadhulumu mtu, laysa bidhallamin lilabid. Allah ameharamisha dhulma kwenye nafsi yake, kisha akaifanya kwetu sisi ni haramu, fala tadhalamu. Yadhunnu liman yas'a al-adhiya, leo utaona mtu yuenda mbio kumfanyia maudhi au kumfanyia mateso ndugu yake Muislamu, akasema nimemuonjesha katika zile asnafu al-adhab, ima ni mume kumfanyia mkewe au mke kumfanyia mumewe, lakini hajui mume kama huyo yuaddi nafsahu ila alhalak, au mke kama huyo kwamba yuiongoza yuipeleka nafsi yake katika maangamivu na yuwatangaza vita na Allah subhanahu wa ta'ala, na yuingia katika hasira za Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala atamfanyia kisas hapa duniani kabla kesho akhira. Ndugu zangu Waislamu, qala Allahu ta'ala walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minat, wale wanaowaudhi waumini wa kiume na waumini wa kike, bighairi maktasabu, bila ya sababu yoyote. Ushamuacha mke wako au ushawachwa na mume, bado ukafanya dhulma bila ya sababu, faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina, faqad ihtamalu buhtanan, bila shaka wamebeba dhulma kubwa, Wa ithman mubina, na madhambi yaliyo wazi, kumfanyia ndugu yako dhulma. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, min suwari dhulmi ba'da talaq, miongoni mwa sampuli za dhulma zinazofanywa baada ya talaka, adamu daf'i zawji ma alayhi, ni mume kutowajibika yale yaliyoko juu yake, min iltizamati maliya, katika majukumu alionayo kuangalia watoto wale au kumwangalia mtalaka yule. Leo kuna watu wanawacha, wakisha kuwacha hawataki kuulizwa chengine. Ndugu yangu Muislamu, hiyo ni dhulma unayoifanya. Umemwacha mke kama yule, mke ana haki ya kuwacha, ushamuacha. Qala Allahu ta'ala, la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna illa an yatina bifahishatin mubayyinah wa tilka hududullah wa man yata'adda hududallah faqad zalama nafsahu la tadri la'alla Allaha yuhdithu ba'da dhalika amra. Leo kuna watu huwaacha wake zao mpaka usiku akawatoa ndani ya majumba. Allah asema la tukhrijuhunna min buyutihinna, mwanamke akiwachwa hatolewi kwenye nyumba yake. Wala yakhrujna, wala wao hawapasiwi kutoka ndani ya majumba, wakae pale pale. Hiyo ni mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tilka hududullah, hayo ni mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Atakayekwenda kinyume cha mipaka ya Allah faqad dhalama nafsa. Kwa hivyo kuna wanaume ambao kwamba wamewaacha wake zao, hawawapi masurufu yao ya ida. Mwanamke atakana angalie mpaka ida ishe, ukawa wewe umeacha humwangalii, kama vile ulivyoishi naye ndivyo utakapomwangalia baada ya talaka. Kisha uangalie watoto wale ambao sheria, ndugu yangu Muislamu, imekulazimisha ufanye hivyo na imeweka nidhamu sheria ya Kiislamu. Leo utamuona mtu yuwakimbia majukumu yake, akawa hawaangalii watoto baada ya kuacha, dhulma, na utakwenda kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala. Akawa hamwangalii mwanamke yule baada ya talaka kwenye eda, akwambia mimi na wewe tushaachana, ndio amekusha, yamekusha hapa, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala bado hajakwisha. Na akajua huyu ndugu yangu Muislamu anna Allah, au ajue huyu ndugu yangu anayefanya hivi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala sayantaqimu minhu ajilan au ajila, Allah subhanahu wa ta'ala atakuja mlipizia kisasi ajilan au ajila, kwa muda huu au muda ujao. Usifanye haraka wewe ukafanya dhulma, hutoangalia watoto wako, hutomwangalia mtalaka wako, hutowashughulikia watoto wako, ukajifanya jambo hili umelitendea tena, ukaona ndiyo ujanja, dhakaan wa dahaan, kwamba ndiyo umeshinda. Lakini ujue mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ajilan au ajila atakuja kulipiza kisasi chake, kwa atamlipizia mja wake kwa yale uliyomfanya, ajilan au ajila. Ewe ndugu zangu Waislamu, idha la budda min adai huquqi li ahliha, hatuna budi kutekeleza haki za wenyewe. Ikiwa ni mtalaka atekelezewe haki yake mpaka yeye aishi, na ikiwa ni watoto uwalee watoto wale mpaka watakapofikia wakati wa kujitegemea na bado masuhulia uko nayo. Au tahallul minha, au tujitakase katika mambo haya bila musawamatin au ikrahin, bila ya kutendeshwa nguvu au katika mambo ambayo kwamba ni mavutano. Ndugu yangu Muislamu, usingoje kupelekwa kwa chief kadhi ndio ukatoe masurufu ya watoto. Usingoje kupelekwa ukatendeshwa nguvu, bimaana ukaitwa kwenye vikao, ukaitwa kwenye mahakama. Kwa nini hukumwangalia mke wako alipokuwa kwenye ida? Huangalie watoto wako, yasifikie wakati huo. Ndugu yangu Muislamu, wewe mwenyewe ujue hii ni dhima, na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala utakwenda jibu mas'al. Tumesema sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyo sahihi. Angalia hatari ya mtu kuwaacha watoto wake, kuwaacha bila ya kuwajali, hawaangalii matumizi yake wala chakula chake, anamwachia mzazi mmoja. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakafa bilmar'i ithman an yudayya man yaul au man yaqut. Yatosha kwamba mtu amefanya madhambi, ameingia katika madhambi, kuwaacha watoto au kuwaacha wale ambao kwamba ni haki yake kuwalisha, kuwapuuzia, kutowajali, kutowajulia na kutowaangalia. Man yaul, wale walioko chini yako. Hata kama umewacha watoto wale, talaka ile ulimwacha mke, uliwacha watoto, ndugu yangu sana. Kwa hivyo watoto wana haki ya kuangaliwa. Kafaa, yatosha unalolifanya ni katika madhambi ya lipi? Ya kuwaacha watoto hao man yaul, katika hali ambayo kwamba wewe ndiyo tegemeo lao baada ya Allah subhanahu wa ta'ala, wewe ndiyo haki kwa wewe, kwa wao, ukawaacha usiwaangalie, ujue umeingia katika madhambi makubwa, ndugu yangu Muislamu.
Na ikiwa si hivyo, utayapuuza utakaoyapuuza, ujue kesho kuna kisasi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ataweka kisasi, ataweka uadilifu wale waliofanya dhulma kwenye dunia hii. Hadithi amepokea al-Imam Ahmad wa hasanahu al-Albani rahimahullahu ta'ala, amepokea sahaba Abu Huraira radhiyallahu anhu asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, taqtassu al-khalqu ba'dhum min ba'd hatta al-jammaa min al-qarna wa hatta adh-dharrata min adh-dharra. Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama atasimamisha kisasi kwa kila kiumbe juu ya kiumbe mwenzake. Ulinifanyia dhulma fulani, hutopita mahali hapo. Kila ulifanya utasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja atakuwa na aliyemfanyia dhulma. Ikiwa ulimfanyia mkeo, uliwafanyia wanao, uliwafanyia utakaowafanyia, ujue mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala utasimamisha kisasi. Tumesema sallallahu alaihi wasallam, siku hiyo kutakuwa na kisasi mpaka kwa mnyama aliyekuwa hana pembe atafanyiwa haki yake kwa mnyama aliyekuwa na pembe kwenye dunia hii. Alimpiga kichwa mbuzi ambaye hana pembe, yule aliyekuwa na pembe kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ataletwa, na yule aliyepigwa pembe ataletwa pale. Allah subhanahu wa ta'ala atawahukumu, kisha atawafanya kuwa mchanga. Wa hatta dharra, mpaka chungu pia akimdhulumu chungu mwenzake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ataleta kisasi kama hichi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tuwe ni wenye kuwajibika katika yale majukumu ya watoto au ya wale wake ambao kwamba tumewaacha. Wa min suwari dhulmi ba'da talaq adamu ihtimami bi tarbiyati al-abna, ni mtu kutochukulia umuhimu malezi ya watoto. Wewe umewacha basi imekwisha, huchukulii tena umuhimu malezi ya watoto wale, si elimu ya dunia wala elimu ya akhira, si kula kwao, si afya yao. Wewe hushughuliki tena katika ile. Lakini ujue ndugu yangu Islam, idh tarbiyatu mas'uliyatun mushtarakatun baina alwalidain, malezi ya Kiislamu, malezi ya watoto ni jambo la kushirikiana kati ya wazazi wawili, sio mzazi mmoja. Ujue hilo kwamba wewe utakuwa mas'ul hata kama mama yao umemwacha, wewe utakuwa mas'ul hata kama mumeachana katika malezi ya watoto hawa. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyah. Utakuwa tu bado nyote ni wachunga na nyote mtakwenda kuulizwa mlichokichunga. Allah subhanahu wa ta'ala amekupa watoto vipi? Baada ya kukosana na mama yao, talaka ilipopita, uliwaangalia vipi watoto hawa? Ulikuwa na hamu ya kusoma? Uliwalipia fisi? Uliwaangalia mahitaji yao? Au uliangalia shughuli yako? Ndugu yangu Muislamu, wa min suwari dhulmi ba'da talaq dhikru at-tarafi al-akhar, miongoni mwa sampuli nyingine baada ya watu kuachana ni mtu kutaja upande wa pili, mume kutaja upande wa mke au mke kutaja upande wa mume, tena amama al-abnai wan-nas, akataja sifa mbaya na maneno mabaya mbele ya watoto na mbele ya watu, ukawa ni mwenye kumharibia mume jina lake, au wewe mume nikawa mwenye kumharibia mama yule jina lake mbele ya watoto na mbele ya watu. Ndugu yangu Muislamu, isitoshe, warubama wasala al-amru ila ifshai al-asrar, mambo haya huenda mpaka watu wakafichuana siri zao. Sasa katika dhulma, umemwacha mama yao ukawa unamtaja mama yao vibaya mbele ya watoto wake au mbele ya watu, au umewachwa na mume ukawa mama wamharibie jina la yule mume mbele ya watoto wake. Ndugu yangu Muislamu, ujue haya hupelekea mpaka watu wakafikiana wakati wa kufichuana siri zao, siri zilizokuwa zimefichika, siri asiyejua isipokuwa mume na mke, akawa ni mwenye kuzianika hadharani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna min alkhiyana an tuhadditha bisirri akhik, katika khiana ni mtu kutoa siri ya ndugu yake. Ukitoa siri ya mtu wewe umefanya khiana. Sasa jiulize ndugu yangu Muislamu, ikiwa kutoa siri ya ndugu yako ni khiana, je, kutoa siri ya mke wako vipi? Kutoa siri ya mume wako? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna min asharri an-nas inda Allahi manzilatan yawm al-qiyamah ar-rajulu yufdi ila imra'atihi wa tufdi ilayhi thumma yanshuru sirraha. Miongoni mwa watu waovu watakaokuwa siku ya Kiyama, waliyadhu billah, wale watakaokuwa na daraja za watu waovu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mwanamume kutangamana na mkewe na mwanamke kutangamana na mumewe, kisha kila mmoja akatoa siri za mtu wake. Mume akakaa maskani akatoa siri za mke wake, na mke naye akapata wanawake zake akatoa siri za mume wake. Huyu ni katika watu walio waovu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha udwanun wa nukranun liljamil. Ndugu yangu Islam, bila shaka huu ni uadui na kutojua fadhila Na wema uliofanyiana. Qala Allahu ta'ala, wa an ta'fu aqrabu littaqwa, na mtakaposameheana bila shaka mumekurubia kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tansau alfadla bainakum, wala musisahau fadla mulizofanyiana. Bila shaka kuna mengi mmefanyiana, basi yakumbuke yale mazuri yake, wala usisahau fadla. Falaysa min arrujula alisaatu lilmar'a, sio katika sifa za mwanamume, si sifa za mwanamume kumfanyia uovu mwanamke baada ya kumwacha, wala si katika utu, walaysa min almurua, wala si katika utu kama una mtu ana utu akapunguza matangamano ya ile familia aliyokuwa ameoa. Ulikuwa watoto ukiwasaidia, lakini kuanzia umuache mama yao wasaidii tena. Ulikuwa ukiwahudumia tangu uachane na mama yao, ulikuwa huwahudumii tena, umepunguza au umewacha kabisa. Huu si utu ndugu yangu Muislamu, wala si katika sifa za mwanamume akawa amekaa mwanamume yule bila shaka ni mwenye kumtolea siri zake mwanamke kama yule, kama yafalu baadhi, kama anavyofanya baadhi wengi, walilasafi shadid, ukamuona mwanamume amekaa anamzungumza mtu aliyetangamana naye kwa kheri, baada ya talaka akawa ni mwenye kutoa siri zile. Idha alwajib, wajibu ndugu zangu Islam, bila shaka usimfedhehi wala usimseme kwa yale uliyomfanyia, wala usimtangaze kwa yale aliyokuwa ukiwafanyia. Pengine baada ya talaka bado waiangalie familia yake, baada ya talaka bado angalia watoto wake, basi yafanye baina yeye na Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa sheria ikiwa imelazimisha. Bimaana ikiwa sasa umefika kwa kadhi, lazima utasema kwamba namfanyia hivi na hivi. Na kwa nini useme? Kwa sababu ili kadhi apate nafasi ya kuwahukumu, ili kadhi apate muda wa kuwahukumu, lazima useme yale uliyofanyia. Lakini mbali na hapa ambapo kwamba si mahali pa sheria, hufai ndugu yangu Muislamu kuyatoa siri au kumfedhehi mwanamke au mwanamume kama yule. Suila arabiyun, aliulizwa bedui mmoja alipokuwa amekhtalifiana na mke wake, wana ugomvi kati ya yeye na mke wake, akauliza ni vipi ugomvi wako na mke wako? Huyo Arabi akasema, arun alayya an atakallama an irdhi amama nnas, ni aibu kwangu mimi kutaja kuharibu heshima yangu mbele za watu. Aibu, anao ugomvi na mkewe, lakini anasema ni aibu kwangu mimi kutaja yale aliyofanya au aibu zake au kuharibu heshima yake mbele za watu. Falamma talaqaha suila lima talaqatha, kisha akaachana naye yule mke wake. Watu bado akamfuata akamuuliza, mbona umemwacha? Akasema, arun alayya an atakallama an irdhi akhi, an irdhi ghairi, ni aibu kwangu mimi an atakallama an irdhi ghairi, kutaja aibu ya mtu mwingine. Angalia ile adabu waliokuwa nayo, hahitaji aibu ya yule mtu na ashaachana naye, asema irdhi akhi, takuwa ni kutaja aibu ya mtu mwingine. Wa min as-suwari adh-dhulmi ba'da al-maut hirman al-abna, ni mtu kuwanyima fursa watoto wake min ru'yati al-ummi au al-ab, kumuona mama au baba, kama wengi wanavyofurahikia dhulma kama hii. Ni dhulma. Mama akazuia watoto wake wasimuone baba yao, au baba akazuia watoto wake wasimuone mama yao, ni katika dhulma, kama wengine wanavyofurahikia lihadha al-ijra, lihadha at-tasarruf, kwa jambo kama hili. Tena almadhmum shar'an wa urfa, jambo hili sheria limelikanya, limelikemea, na isitoshe si katika sheria, mpaka katika ada, ukawa utawazuia watoto wale kumuona mama yao au kumuona baba yao. Qala Allahu ta'ala, la tudarra walidatun biwaladiha wala mauludun lahu biwaladihi. La tudarra walidatun biwaladiha, usimtie kwenye matatizo mama au usimtie kwenye kutaabika mama yule kumuona mtoto wake, wala baba yule kumuona watoto wake. Ili mama uwape fursa baba waone watoto, na wewe baba utoe fursa mama waone watoto wake, hata baada ya talaka. Lakini ni katika dhulma utakapowazuia wasimuone mama yao au baba yao. Waqala alayhi salatu wassalam, man farraqa baina walidatin wa waladiha farraqa Allahu bainahu wa baina ahibatihi yawma alqiyama. Asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeyote atakayefarikisha kati ya mama na mtoto wake. Tena maal asafi shadid, wengine usikitika, mtoto wa miaka, mtoto wa miezi, wamfarikisha kati ya mama na mtoto wake. Mtoto bado anahitaji mama, umri wake huu hajafika wakati wa kupambanua mtoto yule mumayyiz, hajaweza kupambanua. Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, yeyote atakayemfarikisha kati ya mama na mtoto wake, hutaki aonekane mtoto yule na mamake.
au baba akazuiliwa asimuone mtoto wake, farraqa Allahu bainahu wa baina ahibatihi yawm alqiyama, Allah subhanahu wa ta'ala atakufarikisha wewe na vipenzi vyako siku ya Kiyama. Wale unaowapenda hutowaona. Kwa nini? Kwa dhulma unaofanya katika dunia hii, kumzuia baba yule na kumzuia mama yule asiwaone watoto wake. Hadithi hii rawahu Tirmidhi wa hasanahu al-Albani. Wa min as-suwar adh-dhulm ba'da at-talaq tahrimu al-abna, ni kuwachochea watoto ala huquqi at-taraf al-akhar, kuwachochea upande wa pili. Leo kuna wazazi wakiachana na mwenzake, mzazi mwenzake, kuchochea wale watoto kumuasi mzazi yule wa pili. Kama ni baba huwachochea watoto wa muasi mama, na kama ni mama huwachochea watoto wa muasi baba. Imma liannahu tazawaja ala ummihim, imma kwa sababu yule baba ameoa mke mwingine, wa illa au liannahu yuridu an yantakima min mutallaqatihi, au sababu nyingine humpelekea ataka kumtia adabu yule mtalaka wake, akawachochea watoto wale wasimsikize mama yao, akawachochea watoto wale wasimsikize baba yao, wamuasi hasa. Kwa nini? Baba yenu ameoa mke mwingine, baba yenu ameongeza mke mwingine, baba yenu sio mtu. Maanake ufika mpaka wakati wazazi akwambia nyinyi na baba yule, baba yenu yule si mtu, yule ni hivi na hivi, na mama naye kule akavunja kabisa, akaharibu picha ya baba. Kila mmoja akawa ni mwenye kumharibia picha yake. Ikafikia wakati wa kuwachochea. Kullu hadha la yajuz. Ndugu yangu Muislam, haya hayafai katika dini ya Kiislamu wala sheria. Kufikia wakati wa baba wengine kuwatukana watoto wao na kuwapiga hasa. Kipi kisa cha sababu? Kwa sababu mama yao ameolewa na mume mwingine. Ndugu yangu Muislamu, kosa la mtoto liko wapi? La taziru waziratun wizra ukhra, Allah asema wala mbebaji hatobeba mzigo usiokuwa wake. Kosa la mtoto ni lipi mpaka wampiga na wamtukana kwa sababu mama yao ameolewa na mume mwingine, au wawapiga watoto wao kwa sababu baba yao ameoa mke mwingine? Na Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, laysa minna man lam yarham saghirina, sio katika sisi wale ambao kwamba hawarehemu wadogo wetu, warehemu wale watoto wako. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, leo utamuona kijana anamtii mama yake kwa kumuasi babake, sababu baba yako ameoa. Anamsikiza mama kwa kumuasi babake kwa sababu hiyo. Lakini ndugu yangu Muislamu, atakikana kijana huyo asimtii mama huyo kwa jambo hili, kwa sababu sio jambo la madhambi. Yatakikana bali yajibu alayhi, nini yatakikana kwa kijana huyo? Nusuha wa irshaduha, mpe nasaha mamako na umuongoze. Kana mamako mweleze, kuanza kuoa hakuanza babangu, walioa waliotangulia. Kuoa babangu ni sheria iliyoko katika Uislamu, ni katika aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, mafundisho ya Allah. Leo yapigana na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ampe irshad, ampe mwongozo na amueleze Uislamu ulivyo, sio kwamba yeye atamsikiza mama basi amuasi baba yule. Ayuha alabna, enyi vijana, enyi watoto, laysa min haqikum muhakamatun walidain, sio haki yenu nyinyi kuwahukumu wazazi, sio haki ya mtoto kuwahukumu wazazi wake, bali haki yake ni kuwatii wote wawili, hata kama wameachana, hata kama wametengana, haki yako ni kuwatii wote wawili, ili uifanyie kazi aya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Wa bil walidayni ihsana, uwatendee wema wazazi wawili. Kaifu wewe wa muasi baba kwa kumsikiza mama? Kwa nini? Hana sababu ya msingi mzazi kama huyo. Ndugu zangu Waislamu, tumuogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, wala tansau alfadla bainakum, kama Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema, wala tusisahau fadhila tulizofanyana, tulizokuwa nazo kati ya mume na mke. Leo hali ni nyingine, ndugu zangu Waislamu, si maudhui yake leo, lakini miongoni mwa sababu za talaka, inda tadakhuli al-abau wal ummahat fi shuuni al-azwaj waz-zawjat, wakati wazazi wanapoingilia jambo la mume na mke, Wewe ushaozesha, bado waingilia mume yule na mke yule waishi vipi? Leo imechangia katika talaka nyingi wazazi kuingilia maisha haya, maisha ya mke na mume. Tena hasa ukamsikia mtu akwambia wewe utafanywa mjinga mpaka lini? Mwangalie fulani anapofanywa mambo yake, pengine mume yule hana uwezo. Mwangalie fulani amenunulia kitu fulani, huenda mume yule hana uwezo. Ukamuona mzazi ni mwenye kuchangia katika talaka kama ile, akakaa na mtoto wa kike na huyu akakaa na mtoto wa kiume. Usiwe hivi bana, usijifanye wampenda sana ukawa ni mwenye kuingilia mpaka ukaivunje ndoa kama ile. Na asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyo sahihi, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, laysa minna man khabbaba imra'atan ala zawjiha, laysa minna, sio katika mwongozo wetu, hauko katika wafuasi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu ambaye kwamba khabbaba imra'atan ma'a zawjiha, aliyeharibu ndoa ya mume na mke. Allah, Mtume sallam amekukataa, si katika mwongozo wake, si katika wafuasi, huko kwenye manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye kwamba amesababisha ndoa ile ikavunjika. Akakaa baba na mtoto wake hasa akimwambia usiwe hivi, usiwe hivi, na yule akakaa na binti yake akimwambia usiwe hivi, usiwe hivi, au ukapata rafiki akikwambia hasa, au ukapata mtu akamsifia mke mwanamume mwingine alivyo, aivunje ndoa ile. Au ukapata mume asifiwa sifa za mwanamke mwingine ili avunje ndoa kama ile, mawasiliano yasipatikane. Ukitahamaka ndoa imeisha. Ndugu yangu Islam, at-talaq yubaddilu shamla albanati walbanin, talaka kila siku ndugu yangu Islam hutawanya umoja wa wanaume na wanawake. Kuwa na subra, wanawake wataka subra. Ikiwa leo amekuudhi, mangapi amekufurahisha ndugu yangu Islam? Tunasema la yafraku mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqa radiya minha akhar. Usimchukie muumini wa kiume, asimchukie muumini wa kike. Bi maana mume na mke wasichukiane. Ikiwa kuna tabia fulani huipendi kwa mkeo, lakini kuna mengine ya kufurahisha, kuna mengine ya kuridhisha. Ndivyo alipoumbwa mwanamke, lazima tuwe na subra juu yao, ndugu yangu Muislamu. Kwa hivyo hizi ni baadhi ya dhulma zinazofanyika baada ya talaka. Talaka iko na ukioa uliambiwa imsakun bima'ruf au tasrihun biihsan. Kaif umewachwa au umewacha, waendelea kufanya uadui, wamchafulia mtu jina lake, wamchafulia mwanamke jina lake, ujue ni dhulma, na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala utakuja kujibu masala kama haya. Thumma sallu ala ma amarakum bis-salatu wassalamu alayhi, faqala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma ashfi mardana wa marda al-muslimin warham mautana wa mauta jami' al-muslimin. Allahumma akrimna wa la tuhinna wa'tina wa la tahrimna wazidna wa la tanqusna warhamna wa la tu'adhibna. Allahumma astir uyubana waghfir dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar birahmatika ya arhamar rahimin. Qumu ila salatikum.